Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi IFOG. Leo nimechomoka na mapisi kali, au sio bana? Leo ni full story na mabimdada hawa hapa, au sio? Inakuaje?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Misha vipi?
Safi tu.
Ningependa nikufahamu kwa majina, hivyo unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dada Sana aka Mama Mafoto.
Mama Mafodo.
Yeah.
Jina halisi.
Yeah.
Jina halisi.
Ivete.
Ivete, okay? Inakuaje?
Fresh.
Uko poa?
Oya.
Misha vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Adela aka Chamideko Oji wa Kani.
Au sio?
Iye.
Wewe inakuaje?
Fresh.
Uko poa?
Uko poa?
Naona leo umepoa leo.
Ah, so ninaitwa Gashatu mama brandi. Leo brand yangu sio ya kuongea.
Ni kufanyaje?
Nipo kwenye sherehe, nipo kwenye uzinduzi wa kuzindua Ochi ya Bashiolo, so siwezi kuwa mwongeaji sana wakati mimi ni mwanakamati, na pia tuseme kwamba naangalia maandalizi kweli yako vizuri ama watu wanaandaa vitu vizuri, na ndio maana niko kimya.
Okay?
Yeah.
Labda tungependa kufahamu nini maana ya Ochi Chaba Shiolo.
Yaani tuseme maana ya Ochi ya Bashiolo, mimi sio mbembe kivile kusema kwamba naweza nikatafsiri. Ila tuseme kwamba Ochi ya bababu, yani kwa uelewa wangu Ochi ya bababu, unaelewa? Nasema mimi kwa uelewa wangu ni Ochi ya bababu na ambayo yani tunazindua kwa siku ya leo, unaelewa? Na pia inahusiana na misaada tofauti tofauti wasiojiweza, yani na jamii ambayo inatuzunguka. Lakini ambao wako mambele huko akina Alikiba na wengineo ndo wame
Patrovo Ayo, Monster, SP na Omi OG, watu kama hao.
Au sio?
Yeah.
okay.
Ndo anaowakilisha ile group.
Yeah.
Ndo ambao ni mabosi ambao yani wazamini ambao wanadhamini ile group.
Wazamini.
Okay?
Kuna Alikiba, Papa Mabrandi, kuna
Patrovo Ayo.
okay, na kuna Omi OG.
Omi, kuna Monster, kuna OG Kendrick na SP.
Okay.
Okay?
Yeah.
Labda okay.
Yaani hao wote pia ni wadhamini. Yeah.
Labda tungependa kufahamu ile group ilianza tarehe ngapi au mwaka gani?
Ilianza mwezi wa 6 tarehe 23 mwaka huu hapa 23, mwaka wa 2023.
Mwaka 2023.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Mwanzilishi wa kundi ni nani?
Ni Alikiba, Monster na Patrovoyon.
Au sio?
Yeah.
Tukiangalia uzinduzi wa group ile hapa, naona mapokezi ni makubwa. Kwa hayo mapokezi au kwa mwitikio wa watu, yanamwambia nini nyie?
Si tunaweza tukasema asante sana kwanza kwa watu ambao walitufikia hapa kwa ujio wao. Yaani asante sana kabisa, tunawashukuru sana na karibu sana, na tuzidi kusapotiana. Unasikia? Sababu kesho na kesho kutwa wengine wanaweza kazindua kundi yao kama tulivyozindua sisi. Unasikia? Yaani tunakaribisha sana, asante sana na tuzidi kuwa hivi.
Okay.
Unasikia? Kama hivi.
Naona nyote hapa mmetokea na sare ya nyeupe na nyeusi kwa chini na kiatu cheupe, au sio?
Yeah.
Hii ilitokana na nini?
Yeah, hii hapa ilitokana na gharama ya bosi wetu kama bosi Alikiba Papa Mabrandi ya kama hivi. Ya, alitoa mambo yawe sawa.
Okay?
Air Force suruali nyeusi kama kawaida ndo alivyovaaga huko kwao.
Au sio?
Hey.
Okay.
Yeah.
Okay, mimi nilitarajia nitamkuta Wafo de Wafo kwenye kamati ya uongozi huko.
Hapana.
Naona nakimbia. Sogea sogea maiki.
Ha?
Nilitegemea Wafo kuwa kwenye kamati la hii group.
Hapana, yupo.
Kwa nini?
Ah, yuko pesa yani na yeye.
Sasa kwa nini usimshawishi baba la baba?
Ana kazi nyingi za kufanya kwa majuu. So haiwezekani.
Baba la baba.
Hapana. Ni my best tu.
Sio baba la baba. Sio my baby. Ni best.
Best friend kawaida tu.
So boyfriend.
Hapana. Boyfriend ni yani nini? Mtu wangu mimi, mpenzi, mchumba, nini yote inawezekana.
Ndo boyfriend.
Eh, best ni rafiki, yani rafiki yangu kipenzi.
Okay?
Kwa hiyo ni rafiki yangu kipenzi, ndio maana muda wote namtanguliza mbele.
Au sio? Okay?
Yeah.
Ya hapa pia tulikwenda kusikia jina la Papa Ma Brand, au sio bwana? Na tunaelewa tuko na Mama Brand hapa. Vipi? Kulikoni kama tuelewe hivi?
Ah, niseme kwamba unaelewa nini?
Yeah.
Waandaaji ama tuseme kwamba mabosi ambao wako huko juu ni watu ambao wana mabrandi zao, ni watu ambao wana mabrandi zao mazingira ya huko. Yaani niseme kwamba kwa sababu gani nimeongea Papa Mabrandi, usifikiri vibaya, kwa sababu unaelewa watu ambao wako mbele ya kamera ama ambao wanatutazama lazima kwamba Papa Mabrandi imetokea wapi? No. Niseme kwamba Alikiba Papa Mabrandi niliongea kwa sababu ni mtu ambaye ana brandi yake huko USA, unaelewa? Anakuwa ni dancer, ana dance, kila mtu anamfahamu, Wanamchukua kwenye mainchi tofauti tofauti. Na pia kwamba nimesema hivyo kwa sababu amefanya kuonesha kitu ambacho kina brand. Kuna tuseme kwamba kuna makundi mengi, kuna kundi ambalo sio kuweka sherehe kama hii ya kwetu. Zinaweza zikawa, yani tuseme kama sherehe ya leo, tuseme kwamba tulikuwa tuna security ambao walikuwa wanaandaa, yani tuseme kwamba walikaa, yani hakuna fujo.
Kuna ambaye ishawahi kufanya sherehe kama naye?
Unaona hapo kulipigana watu kama ulivyoangalia kulipigana watu, jibu ni hapana. Yani tuseme kwamba ile yani nikataka kuweka ile mabrand, yani amefanya kitu kina brand, hata kama kipo nje lakini kina brand yake. Ndio maana nimesema Alikiba Papa Mabrand.
Yeah.
Unaelewa kitu kama na hicho.
Kuna manager ngapi kwenye ile group?
Ni watano.
Watano.
Yeah.
Kwa nini Alikiba mwenyewe ndio awe Papa Mabrand na sio wengine?
Yani ukiongea kitu anashusha kwa sababu vitu vyote alivyoanzisha yeye. Yani tuseme wote walianzisha, lakini ambaye kipaumbele alikuwa ni yeye.
Ni Alikiba.
Yeah.
Afanane na Mama Brand.
No, ataanzaje kufanana mimi wa kike alafu yeye wa kiume anafananaje na mimi?
Zimefanana brand mwisho pale.
Yaani tuseme yeye ana brand kunizidi kwa sababu yeye ana brand huko USA. Yaani tuseme kwa Marekani ana jina na ana hela. Unajua kuna mtu ana brand alafu ana hela. Lakini mimi na hela na pia yeye pia ana hela zake.
Nani ana hela?
Yeye ana pia ana hela za kunizidi.
Naona hela.
Nazo za kunifaa mimi kama mimi na familia yangu.
Una hela kabisa.
Za mimi na familia yangu, sio na mtu mwingine.
Au sio? Mshiko upo.
Mama, sio kitoto babangu.
Da, nakubali.
Unyama mwingi.
Hivi nikiongea Ochi Chaba Shiolo ina maana gani?
Ochi ya Bashiolo yani ni wazee, kama kisi tunasemaga wazee wa ochi. Na sababu ochi kwa napenda mtu apate tatizo, unasikia? Apate tatizo. Yaani kwagi hivyo. Na ndio kwa tulionaga tuweke ochi ya Bashiolo ya msaada mbalimbali. Na sababu ukikuwa na ochi hata na wewe hawezi katamani ufe hivi hivi au upate shida hivi hivi. Inakutolea msaada ndogo ndogo kama hivi. Yeah.
Unahisi ni kwa nini jina likapewa Ochi Chaba Shiolo?
Ndo tuliona ndo jina ambalo linatufaa sana sisi kama sisi. Si kuna wengine wanajiita watoto wadogo, na sisi tumeamua kujiita Ochi ya Bashiolo sababu tuna msaada mbalimbali.
Yeah.
Unasikia?
Labda tutegemee group lenu ile hapa. Misaada itaishia hapa hapa kwetu au mpaka itaenda viral sana?
Tuseme kwamba hauwezi kuongea kitu na bado hakijakamilika, unaelewa? Na tuseme kwamba sio kwamba hakijakamilika, nataka naenda huko huko.
Wiki hakijakamilika.
Yaani nataka kumaanisha hivi. Unajua kama mtu bado anatafuta kitu, utasema kwamba Mungu akinisaidia nitafanya hivi. Lakini sisi kama sisi tupo serious na tunachokifanya, unaelewa? Naamini haiwezi kupita mwezi mwingine hapa tujaza misaada tofauti tofauti kwa wasiojiweza, unaelewa? Na pia kuhusiana na kutoka nje na hapa inategemeana, unaelewa? Inategemeana vile ambavyo misaada ama watu ambao wako majuu watapenda. Kwa sababu kuna mtu anasema mimi kambi yetu ninavyoiona ilikuwa ni tofauti, yani ilikuwa ni tofauti ama watu walikuwa hivi na hivi na mimi nataka nifanye hivi. Yaani ndio hivyo. Ikisema kwamba atatoa natoa nje tutakuwa tunatoa. Kama ni nje tunakuwa tunatoa, lakini bado msimamo ungali wa hapa hapa kambini ndio tunatoa misaada.
Au sio? Tunazoea kumuona Ashanti Mama Brand kwenye kundi nyingi za misaada. Hivi huwaga inatokana nini?
Yaani useme kwamba unajua ukiwa hauna kitu ama una kitu, usimdharau ambaye ana kitu ama hana kitu. Kwa sababu gani? Maisha ni maua. Kuna muda anachanua na kuna mwingine muda yananyauka. Tuseme kwamba mi sina kitu, unaelewa, ama mi sina chochote. Na mi sio kwamba eti ndo mtu ambaye nipo na vitu vingi, no. Tuseme kwamba anajua Ashanti akiwa kwenye mambo yangu, najua hapa kutakuwa kitu fulani ambacho kitasemaje, watu watatambua kama huyu mtu yuko kwenye hichi kitu, hicho kitu kipo serious. Unaelewa? Na ukisikia Ashanti ipo kwenye grupu fulani, sio kwamba naenda kule nafuata hela, no. Nafuata kwanza wale watu ambao mimi nawaona wapo chini yangu, wainuliwe kuwa kama mimi. Ndio maana ukutana na mtu anafanya uaminifu kwanza. Kwa sababu kuna wakati nilipeleka simu kwa kina mama founder TZ. So aliniamini yule mtu, nikapeleka kila kitu kikaenea. Ndio unakutana na mtu akiona vile anasema ule uaminifu ambao ameonyesha kule, acha nifanyeje, nimuhitaji na mimi kwenye mambo yangu, na mimi pia nione kabisa kweli ni mwaminifu.
Yeah.
Ni uaminifu tu ndio unafanya watu wanakuwa kwenye makundi kama haya. Yeah.
Asante sana. Au sio bana? Labda ningependa kuuliza dada fulani hapa. Au sio bana? Hivi unaweza kutuambia maana ya piskali?
Piskali sio ni mtu ni mzuri kisura, umbo, kwa kila kitu, yani tuseme kiufupi tu.
Yeah.
Yeah.
Labda niulize, wewe ni piskali au Paskali?
Ni hatari.
Subiri mimi nimsaidie. Yeye ni Pascal kwa sababu yeye kashaenda Lebanon na mtoto tena wa kiume. Huyo ni Pascal, sio Pascal. Pascal ni wale ambao wanatujazia choo.
Nimemaliza, msamahani.
Abo? Naona
Sijamtusi mtu ila msamahani, nimeongea kwa sababu na mimi nina mtoto. Piskali ni ule ambaye ameenda leba mwanangu, asikudanganye mtu. Hao ambao hawajaenda leba ni mapaskali, sio mapiskali.
au sio? Ah. Naona kuna mtu amesupport hapa.
Yeah. Ni kweli? Anaongea ukweli.
Kuna ushaenda leo.
Nakosaje?
Au sio? Nakubali. Au sio bana? Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki.
Mashabiki tuseme kwamba suni Ochi ya Bashiolo tuna jambo letu. Najua mmenizoea kunaona kwenye makundi mengi. Nipo yani sio kwenye makundi. Kwanza mimi na TV yangu ambayo inaitwa Kasako TV, naipenda sana tena naikubali na tupo kitofauti. Na pia niseme kwamba neno moja kwa ajili ya watu ambao wametazama kwa siku ya leo. Niseme kwamba Ochi ya Bashiolo sio kwamba tunafanya mwezi, yani tuna kitu tunafanya surprise. Sio suni, kesho kutwa tuna jambo letu. Jamani, kama tulivyokuwa serious kwenye sherehe ya leo, na ndio tutakavyokuwa serious kwenye wagaaji wa wasiojiweza. Na niseme usisahau kusema nini? Usisahau sio kusubscribe, usisahau kutufuatilia kwa sababu tutafungua chaneli yetu ya misaada tu.
Kusubscribe. Au sio?
Asante kwa hilo. Na big up sana kwa viongozi wetu, bila kumsahau Alikiba, Alikiba, Papa Mabrand.
Nakubali. Ah, naona unamtapa sana.
Na bila
Hata ni mtape, I mean, unaona kupendeza kote huku.
kumsahau
Muangalie na huyu kupendeza kwake, muangalie na huyu mpaka na
Mtupa.
Na huyu hapa ni Wafo de Wafo amefanya mambo.
kufa. Hapana, sisi wote
Na bila kumsahau Patrova.
Eh?
Ukisikia jina Patrova unajua hapa ni mapesa.
Alikiba, kazi ya Alikiba hii.
Au sio? Nakubali. Big hapo.
tunasikia huyu anataka kusema neno. Anataka kusema neno.
Okay.
Bila kumsahau Patrova yo. Unasikia? Sasa Patrova mpaka wale watu anapendeza hivi ni yeye na Alikiba Papa Mabrandi kama hivi.
Ya Omar, yani wote, yani tuseme kwamba ni wote.
Ukiona ya fasi ni 50,000.
Yaani tuseme ni wote.
Yeah.
Hapa kila mtu tusiwe kwamba tunajiproud kwa sababu sisi ni mapiskali, sio mapaskali.
Ah, Piskali.
Unaelewa?
Yeah, mwenyewe anaona kila mtu ni
Yaani mimi sema hivi, mimi nasema ni piskali kwa sababu gani? Nina mtoto mwanangu, nina mtoto. Kwa jumla sisi wote. Tuseme kila mmoja wetu hapa hajakosa kuchukua kitu cha laki. Kwa sababu gani? Ukiangalia ya force inachukua shilingi ngapi?
Okay.
Ukiangalia t-shirt inachukua shilingi ngapi?
Okay.
Ukiangalia suruali inachukua shilingi ngapi?
mimi nimechukua kofia.
Bado tu nywele hapo.
Ona nywele.
Usiongee sana.
Nywele.
Mimi nawaachia jamani, naingia kwanza maeneo.
Au sio?
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Nawapenda.
Neno la mwisho, ah, njoo, njoo, unakimbia nini?
Amna.
Unakimbia?
Amna.
Neno la mwisho kwa Wafo de Wafo.
Namsalimu tu pia nimemiss my best friend.
Ah, unaangalia huko. Angalia, muangalie.
Nimemiss Wafo de Wafo, my best friend forever.
Your baby. Au sio?
No, my best.
Nakubali.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Nawapenda na wazidi kutusapoti na napenda Director Zege.
Au sio?
Amos Ken.
Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi ni Amos Comeback I4G, tulifanikiwa kupiga mastori na mapiskali hao bana, au sio? Ochi Chama Shiolo soon ina jambo lao la kusaidia watu wenye mahitaji maalum, au sio bana? Behind camera niko na mwanangu Pichan, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.